Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban barakan fih. Wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa nafa wal intifa wa fad wal istifad wal hathu ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa dalalati ala alkhair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na kipenzi wetu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukiendelea na darasa letu la tafsir, tulikuwa tumemaliza Suratu Shams na leo tukianza sura nyingine, sura ya mpya, Suratul Balad. Ndugu zangu Waislamu, Suratul Balad ni sura ya 90 kwa taratibu ya mushaf na ni sura ya 35 kwa taratibu nuzul, kwa taratibu ya kuteremsha sura za Qur'ani, na ni sura iliyoteremuka baada Suratul Qari'a na aya 20 na ni suratu Makia. Kwa wanachuoni wengi Suratul Balad ni sura iliteremushwa mji wa Makka kwa wanachuoni wengi, yani yamaanisha kabla ya kugura ama kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufanya hijra au immigration kutoka Makka na kwenda Madina. Suratul Balad, ndugu zangu Islam, baadhi ya wanachuoni wanasema ni Suratul Madania, na Suratul Balad ni sura yenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza na baadhi ya viapo. Baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la uqsimu bihadhal balad, na hapa kwa mji huu au kwa huu mji. Na mji gani inakusudiwa hapa? Kutokana na wanachuoni wengi wanasema mji uliokusudiwa hapa ni mji wa Makkah al-Amina, yani ni mji wa Makka, kwa dalili ya maneno ya Sayyidina Ibrahimu alayhi salam ndani ya Qur'an anasema Rabbana rabbi ij'al hadha albalada aminan. Maana Sayyidina Ibrahim akimwomba Mwenyezi Mungu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ajalie muji wa Maka uwe muji wa amani. Ikawa bitifaki ya waulama wengi, maksudi ya kasam, maksudi ya kuapa la uqsimu bihadha albalad iliyokusudiwa ni Makkah al-Amina. Kuapa kwa ajili ya mji wa Makka ni kutokana na utukufu wa mji wa Makka. Makka ina utukufu iliyokuwa na utukufu wa hali ya juu, na Makka ina jina nyingi tunazipata ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja jina zaidi ya moja akikusudia Makka. Kuna sehemu yaja katika hiyo hiyo jina ya Makka, Makkah al-Mukarrama. Kuna sehemu inakuja Bakkata Mubaraka ilivyokuja katika aya inna awwala baiti wudiya linasi lalladhi bibakkata mubaraka, yani ikikusudiwa Makka. Na hivyo hivyo ya ndani ya Qur'ani tunapata jina nyingine ya Makka ikiitwa kwa jina ya Ummul Qura. Ummul Qura nayo hivyo hivyo ni katika jina ya Makka, ni kuonesha utukufu wa Makka. Kathratul asma tadulu ala sharafil musamma, maana yake kitu kipewa majina mengi kinamaanisha ile kitu ina utukufu na hali ya juu. Ndio utakuta ndani ya Qur'ani jina Makka imetajwa mara kadhaa, mara nyingi, kwa kutokana na utukufu wa huyo mji wa Makka. Hivyo hivyo na mbali ya majina zilizotajwa ndani ya Qur'an tunapata Makkah al-Mukarrama ina majina zaidi ya nyingi hata nje ya Qur'an. Kuna kitabu ya Imamu al-Faqih al-Akhbar Makka, Hii kitabu Akhbaru Makka, yani kitabu inaitwa Habari za Mji wa Makka. Basi hii kitabu inataja majina mengi sana za mji wa Makka, na yamaanisha ni mji iliyokuwa na utukufu na sharafu iliyokuwa ya juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema la uqsimu bihadha albalad, na hapa kwa mji, na hapa kwa mji huu, au na hapa kwa huu mji. Wa anta hilun bihadha albalad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiendelea na viapo akisema na wewe ukiwa katika huu mji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na wewe ukiwa katika huu mji, au kwa tafsiri nyingine na wewe unahalalishiwa katika mji huu. Ama kuhusu tafsiri ya kwanza, na wewe uko katika mji huu, tutapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utukufu wa Maka inakuja tena kuongezeka kupatikana kwa Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa kwa dalili yenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Anfal anasema wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Mwenyezi Mungu hawe wa kuadhibu nyinyi, akikusudia mushirikina na makufar, hawa kuadhibu nyinyi maadama huyu Muhammad yuko katika mji wenu. Yamaanisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na utukufu wake ni sababu kubwa sana ya kuziwia hata adhabu ya Mwenyezi Mungu ilikuwa natakikana iteremuke kwa watu. Ni sababu kubwa ya watu kupata utukufu, ni sababu kubwa ya watu kuinuliwa daraja, na kila kitu kina uhusiano na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kinainuliwa daraja, kinapata utukufu. Na hivyo hivyo ilikuja man tashabaha biqaumin fahuwa minhum, yani wewe ukiwa unajipeleka sampuli ya watu fulani, basi utafufuliwa na wale watu siku ya mwisho, kwa kuwa ni watu unalingana nao. Hivyo hivyo maswahaba walipata utukufu kubwa kutokana na ile sharafu. Ikiwa kama mji wa Maka inasisitizwa wa anta hilun bihadha albalad, maana yake na wewe umekuwa uko katika mji huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukuza mji wa Maka anaisisitiza hivyo hivyo kuwepo kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuonesha utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hivyo hivyo kila yoyote ana uhusiano na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakiwemo maswahaba wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kufuata suna zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kutekeleza mapenzi na kuhakikisha mapenzi ya Mtume Muhammad katika nyoyo zetu, basi unakuwa na utukufu moja kwa moja. Naam, wote wenye kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wana nuru particulier, wana nuru particulier hapa duniani na siku ya Kiyama na siku ya mwisho na peponi watakuwa na nuru particulier kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili kuonesha utukufu ya kiumbe bora zidi ya viumbe, si zidi ya watu. Na watu wengine wanaenda se ni mtu kawaida. Hatuzungumze kwanza watu, tunazungumza zidi ya viumbe vyote. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni bora ya viumbe vyote, zaidi ya malaika, zaidi hata wa malaika. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamutukuza, kamuinua, kamchagua. Wa anta hilun bihadha albalad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonesha kama utukufu wa Maka inakuja kuongezeka hivyo hivyo kwa kupatikana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka. Na kwa tafsiri nyingine, wa anta hilun bihadha albalad, ahala dhiddu, inakuwa ahala dhiddu haram au hurma ya halali, kinyume yake ni haram, na wewe unahalalishwa katika mji huu. Maana yake mji wa Maka. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika tafsiri kama hii? Kwa kuwa ndani ya mji wa Maka kuna baadhi ya vitu vya haramishwa ndani ya mji wa Maka kuvifanya. Mfano kuwinda aina yoyote ya kuwinda ni haramu ndani ya mji wa Maka. Kumwaga damu, mauaji ndani ya mji wa Maka ni haramu ndani ya mji wa Maka, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamujalia, kamuhalalishia mji wa Maka Ilivyokuja katika baadhi ya hadithi anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, udhina li sa'ata minan nahar, yani mji wa Maka inaharamishwa absolument, donc totalement inaharamishwa kumwaga damu, mauaji, vita, haina yoyote ya ufisadi inaharamishwa ndani ya mji wa Maka. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameidhiniwa, amepewa idhini na Mola wake kwa muda wa saa nzima peke yake, muda wa saa nzima tena mchana. Ilivyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni siku gani? Ilikuwa ni ile pindi ya Fatih, kati ile victoire ya idha jaa nasrullahi wal fath, ile kufungua mji wa Makka. Ilipokuja kufungua mji wa Makka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuruhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kujidefendre, ikiwa kama kutakuwa resistance kwa muda saa nzima peke yake. Zaidi ya pale tena hakuna yeyote alipewa ruhusa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo inaharamishwa ndani ya mji wa Makka isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamupatia ruhusa, kamupa ruhusa kwa muda wa saa nzima peke yake, tena mchana. Na katika vitu hivyo hivyo vinaharamishwa katika mji wa Maka ni kukata miti kiholela. Miti huko kwetu utakata mti yote wakati unapenda, utawinda wakati unataka, unapenda. Lakini tunaona wenye ukaenda, unapoenda hija, wenye wanaenda umra, wanakuta ndege chungu nzima, wanakuta minyama zazunguka hizi nataka, kwa kuwa wajua kama hakuna mtu ataziua. Waweza kutembea hata unakuta ndege ya kuteremkia kwenye kichwa. Kwa kuwa nini? Ni haramu. Ni haramu kwa aina yoyote kuwinda ama kukata mti ama kumwaga damu katika mji wa Maka. Ndugu zangu Waislamu, Suratul Balad ni sura ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia, anaanza na viapo kwa kuzungumzia mji wa Maka, mji wa Maka na utukufu wa mji wa Maka. Inakuja suali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia ni mji wa Maka, na je, vipi Madina? Tunajua sisi wote miji mitukufu miwili, mji wa Maka na mji wa Madina ni miji mitukufu, miji bora katika miji zote za dunia. Na wanachuoni wanailinganisha mji wa Maka na mji wa Madina ni kama mato, ni kama macho mbili juu ya kwa kichwa mwanadamu. Mwanadamu anapokosa macho, hata ile kichwa inarudi kama haina ile ubora wake zaidi. Lakini mtu anapokuwa na kichwa kisha na macho mawili akawa, basi inakuwa kichwa inakamilika na ubora wake. Basi hivyo ndio inalinganishwa na miji miwili, mji wa Maka na mji wa Madina. Kwa kuwa mji wa Maka na mji wa Madina ni miji miwili iliyokuwa miji mitukufu katika miji yote ya dunia. Ni miji ambayo ilikuwa iko katika central ya dunia mzima. Mji wa Maka iko katika mji central ya dunia mzima, ni mji wa Maka. Hata wa scientific waliwahi kufanya maresearch katikati ya dunia ni wapi, wakakuja kuipata ni Maka, ni hapo hapo kwenye Kaaba inapatikana. Sasa kutakuja maswali na kuja hapo, tukilinganisha miji miwili, tunajua miji yote miwili, Maka, mji wa Maka na Madina, yote ni miji tukufu, lakini gani bora zaidi? Wanachuoni wengi, yani jamhuri ulama au wanachuoni wengi wanasema ni mji wa Maka iliyokuwa bora zaidi ya Madina, ya mji wa Madina. Lakini isipokuwa baadhi ya wanachuoni wachache wakiwemo madhehebu ya Imamu Malik, wakiwemo baadhi ya kauli kwa madhehebu ya Imamu Ahmad, wanasema mji wa Madina ni mji bora zaidi ya Maka. Na tunaweza tukashangaa vipi tu mji wa Madina itakuwa bora, au wanachuoni madhehebu nzima ya Imamu Malik, madhehebu nzima ya Imamu Malik wanasema Madina ni bora zaidi ya Maka, na baadhi ya kauli ya madhehebu ya Imamu Ahmad. Wana dalili gani, wana ushahidi gani ya kujua kama Madina inakuwa na utukufu zaidi ya Maka? Wakaleta baadhi ya dalili ya kusema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi alipokuwa anaondolewa, pindi alipopigwa vita na kuondolewa mji wa Maka, alikuwa akisema wa innahu la haqqul biladi ilayya, alikuwa akisema hakika hii Maka Ni muji ninayopenda sana. Muji alikuwa akiupenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi ni muji gani? Ni muji wa Maka, sehemu aliyozaliwa. Lakini akaendelea kusema, akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi, akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi jalli min ahabbi biladi ilayk, Rabbi jalli min ahabbi biladi ilayka. Akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amujalie kwenye anaelekea iwe ni muji bora kwa Mwenyezi Mungu. Muji anayopenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Maka, lakini anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuelekeze muji yenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayependa zaidi. Ikakuja kutokea ni muji wa Madina. Hapo baadhi ama madhehebu ya Imam Malik na baadhi ya kauli ya Imam Ahmad wakachukulia kama hii ni dalili kuonesha kama muji uliokuwa bora ni muji yenye aliyopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni muji wa Madina. Hivyo hivyo katika dua za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba, akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akimwomba Allahumma ij'al bil Madina du'ifai ma ja'altahu bi Makkah min al-baraka. Alikuwa akimwomba Mtume Muhammad Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba ujalie mji wa Madina baraka na ubora wa mji wa Madina iwe mara uzidishe mara pili zaidi ya Maka. Hii ni katika dua alikuwa akiomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yamaanisha nini? Yamaanisha mji wa Madina itakuwa na ubora.